Hapa kwenye kuadhimisha maadhimisho ya Siku ya Moyo Duniani ambayo huadhimishwa tarehe 29 ya mwezi wa Septemba kila mwaka, na dhana kubwa ya maadhimisho haya ni kuongeza uelewa kuhusu magonjwa ya moyo katika jamii, katika wale watu wanaotuzunguka, ili tuweze kuzuia kupata magonjwa ya moyo. Hapa maadhimisho haya leo yamefanyika hapa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini dhana kubwa ni kujizuia ili tuzuie kupata magonjwa ya moyo. Takwimu zilizopo zinaonyesha karibia 30% ya vifo duniani husababishwa na magonjwa ya moyo, na takwimu hapa nchini zinaonyesha takribani 30% ya Watanzania wana tatizo la shinikizo la juu la damu, karibia 30% wana tatizo la ongezeko la rehani au cholesterol kwenye damu, lakini karibu 33% mpaka 35% wana tatizo la uzito uliokithiri. Maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya sisi tuko kwenye riski ya kupata magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza. Sasa tunapokuwa tumepata hayo magonjwa ya moyo kama ambavyo aliyetangulia mgonjwa na watu wengine, maana yake ni kwamba unakuja kwenye taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, na sisi hapa tunatibu magonjwa yote ya moyo pamoja na upasuaji mkubwa wa moyo na upasuaji kwa kwenye tundu dogo la moyo, lakini vile vile tunahudumia wagonjwa wengi. Tunahudumia takriban wagonjwa kati ya 300 mpaka 500 kwa siku. Tuna uwezo wa kulaza wagonjwa mpaka 120 kwa siku, na tuna huduma mbalimbali zikiwamo huduma za matibabu ya nje, huduma za matibabu ya ndani kwa wale wagonjwa waliolazwa, lakini huduma za operation kubwa za moyo, huduma za matibabu ya moyo kwa watoto na huduma za vyumba vya uangalizi maalum au ICU kwa wale wagonjwa ambao wanataka uangalizi mkubwa wa magonjwa ya moyo, lakini vile vile na wale wengine ambao wamefanyia upasuaji. Sasa kwa sasa hivi taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni taasisi pekee hapa nchini ambayo inashughulika na magonjwa na matibabu ya moyo, lakini serikali ipo mbioni kujaribu kuanzisha hospitali nyingine katika sehemu nyingine au kuboresha hizo huduma katika sehemu hospitali za kanda na hospitali nyingine ili kuweza kuwafikia wananchi wengi kwa ujumla.
Katika viungo vya binadamu, kiungo cha kwanza cha kuonyesha kama mtu anaishi akiwa tumboni ni moyo. Kwa hiyo ukienda ikifika siku 28 moyo utaanza kudunda, na ukisimama manake umekufa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiungo muhimu, na ndio maana hii siku maalum imetengwa. Na kikubwa sana ambacho huwa tunakiongelea kwa hii siku ya moyo ni kinga, ambayo mtaalamu wetu wa lishe amemaliza kuongelea. Labda mimi niseme kwa Tanzania na dunia nzima shida ya moyo ipo. Kwa takwimu zilizopo, watu takriban milioni 17 wanaweza kuwa na matatizo ya moyo na wengine hufariki, na vifo vinafika karibu 50% ya magonjwa yote ya moyo. Wanakufa, yani watu 150 wanaweza kufariki kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ya moyo. Lakini shida kubwa ya vifo hivyo inasababishwa hasa na vifo vya ghafla na hasa kwa umri mdogo, younger age au premature death, ambayo 80% ni kusini mwa jangwa la Sahara ambapo na Tanzania ipo. Lakini ugonjwa ambao unaongoza sana kati ya makundi hayo ya moyo ni ugonjwa wa pressure, shinikizo la damu. Ukija hapa kwenye taasisi yetu kama 67% watu wanakuwa na shinikizo la damu. Lakini kuna tafiti mbalimbali ambazo tumefanya mikoani kama Songea, hospitali ya mkoa, tulikuta ni 67% kati ya wagonjwa waliohudhuria kwenye kliniki maalum walikuwa na shinikizo la damu. Lakini tulienda Tanga tulikuta karibu watu 45% walikuwa na shinikizo la damu. Ukienda hata vijijini kwa Masai, Simanjiro, Masai area ilikuwa karibu 35%. Kuna utafiti ulifanyika na uliweza kuwa published karibu mwaka 2018. Kwa hiyo shida ipo. Na shida, tunaposema shida ya magonjwa ya moyo, tunamaanisha shida inaweza kupata kwenye moyo wenyewe, ambao kwenye nyama za moyo au the muscles, lakini pia valves za moyo zinaweza zikaathirika.
Baada ya kusikia jana tangazo kwenye TV, nikaona ngoja nishughulike na hii ugonjwa wangu wa moyo, kwa sababu nao miaka 3 unanisumbua.
Ingawa natumia dawa lakini bado unanisumbua, ndio maana nikaja kwenye vipimo hivi ambavyo walisema ni vya bure. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali hapo.
Tumepokelewa vizuri toka tumefika, tumepewa maelekezo, tumekaa sehemu husika, ila mimi bado sijafika sehemu ya vipimo. Waliotangulia tayari wameshafika, naona huduma nzuri inaendelea.
Zoezi hili nimeliona ni zuri na nawashauri watu wote ambao wana wagonjwa ambao hata sio wagonjwa, na washauri waje ili waweze kupima, manake huu ugonjwa ni unaumiza watu na unaua watu wengi. Sio lazima uumwe, ila ukijisikia kupima njoo uje upime. Yaani nawashauri watu waje wapime, haijalishi unaumwa au uumwi, manake ukipima afya yako unajua namna ya kuishi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.